Fresh.
Wema.
Kwema kabisa ndugu yangu.
Angalia kamera ndugu yangu, wewe sio mara ya kwanza kuhojiwa bana. Vipi?
Niangalie kamera eh? Ndio kama hivi naangalia ndugu yangu.
Eh.
Mimi nilikuwa najua nikuangalie wewe. Sasa unajua Zai ndugu yangu, yani wewe uko na kamera niangalie kamera.
Ah.
Acha niangalie tu kwa sababu ya heshima yako.
Wewe anaenda?
Mambo yanaenda kabisa ndugu yangu. Kijana wangu Jadu yuko wapi? Simoni.
Jana amepumzika, ametoka Mwanza.
Ah, sema Jadu kafanya kazi nzuri sana. Kuna clip nilikuwa nikiangalia za semaji, haya huyu ana maswali mazuri kwenda kwa semaji. Na semaji akaingia kwenye mfumo na akajaa.
Mambo yakaenda.
Mambo yakaenda ndugu yangu. Kafanya kazi nzuri sana Mwanza nadhani na Kigoma amefanya kazi kwenye pira zuri na afanya kazi kwenye pira gumu.
Kigoma. Kijana anajua.
Anajua si unajua anajua. Kuna namna alikuwa anampamba Ahmed mpaka anasema wewe wewe mbona kama lakini mwisho wa siku ndo katika kuchangamsha mpira wa Tanzania unachangamka hivyo. Umeenjoy kwanza? Ndani umeenjoy huko?
Nani? Ah, press conference.
Simu una?
Simu ninayo, alafu mimi unajua mambo yangu.
Nikajua bana una simu wakati mdhamini tunaye na tunatamba naye hapa ndugu yangu. Kwa nadhani ni Yanga ambayo inatoa darasa.
Kila siku pesa, jana mmeenda kwenye pesa, leo kwenye pesa, vipi bana yenyewe?
Yaani Yanga kila siku pesa kwa sababu kuna watu wa kutafuta pesa. Yanga hizi pesa hazi, unadhani hao wadhamini wa jana wale waliosaini mkataba walikuwa hawana akili kwenda kwenye timu nyingine wakaenda kwa Yanga. Yanga sasa hivi tushakuwa mfano wa timu nyingine. Mwekezaji akifikiria kwenda kudhamini kwenye football lazima aje Yanga. NBC wametoka kwenye ligi championship, ligi daraja la kwanza ile ligi ya watoto chini ya miaka 20 kwenye marathon, wakaamua kwenda sasa kwenye vilabu. Kilabu gani cha kwenda? Wakaanza na Yanga kwa sababu Yanga ni klabu bora na ni klabu ambaye inalinda maslahi ya wanachama, inajua kutangaza engo ya mdhamini vizuri. Kwa nadhani hawaji kwa sababu wameamua kuja, wanakuja kwa sababu Yanga kuna kitu kikubwa cha kuja kuweka udhamini wao na wanaweka na wanafanikiwa. Washaona mwingine amefanikiwa, kwa nini wao wasije? Kwa nadhani tunafungua milango ya wao wadhamini kuja kwenye vilabu kuipitia platform ya Yanga.
Baada mnaelekea dabi ya Kariakoo, ni kama mechi ni ya kwenu kwa sababu nyinyi ndio wenyeji. Tuambieni mashabiki, mmejipangaje kwanza kuhakikisha kwamba mnaihamasisha hii mechi kujaza uwanja, kwa sababu upande wa pili washasema wao wengine wanaweza wasije uwanjani, unajua.
Mauzo ya tiketi yanakwambia Yanga tunaitakaje mechi, VIP A imeisha. B mkurugenzi Ibrahim Samuel imetoka kuongea naye ananiambia inaelekea kuisha, nunueni tiketi mapema sana. Kwa nadhani ni katika mechi ambazo wanasemaga football ina matokeo ya aina tatu, si ndio? Kufungwa, kushinda, kudraw. Lakini hii mechi ya Aprili 20 ina matokeo mawili: Yanga kumfunga Simba, Simba kufungwa na Yanga.
Kwa nini?
Quality kiwanjani. Wanasemaga dabi sijui mpira unadunda, timu iliyokuwa bora inafungwa na ambayo ilikuwa mbovu. Kwenye hii ya Aprili 20 hicho kitu wakitoe, Yanga anaenda kumfunga Simba. Tunachohofia zisifike tano, maana wachezaji wetu kuna nyakati hawana huruma kabisa. Angalau zikifika tatu waache, kwa sababu tunaenda kupoteza ladha ya dabi ya Kariakoo. Sasa tunasema iko kwenye tatu bora ya Afrika au tano bora kwa sababu tunaona mechi zinachezwa, ushindani unakuwepo. Sasa mashabiki wenyewe wenye roho ngumu ndio walioitwa kiwanjani, ambao hawana roho ngumu hawajaitwa kiwanjani. Isije katokea pale tiketi zinanunuliwa zinaisha, mkaona dabi ya Kariakoo imekuwa kama wiki ya mwananchi, njano na kijani imetawala kwa Mkapa. Kwa nadhani hao wenye roho ngumu waje na matokeo wawe tayari kuyapokea, kwa sababu ni matokeo ambaye Simba anaenda kufungwa na Yanga. Na ukisema hii mechi tuweke kikosi chetu cha weka nyumba weka mke, aibu. Hichi kikosi nadhani cha kumshauri Mwalimu Gamondi, kwa sababu Simba ni wapinzani wetu na ndio tumebeba taswira ya soka la Tanzania. Golini aanze Msheri, kulia Kibwana Shomari, kushoto Nixon Clement Kibabage, katikati Bakari Nondo na mwenzie. Unamjua nani huyo? Umjui Gift Fred huyo. Ni beki wakati kama sio beki wakati, namba 2 kama sio namba 2. Kwa nadhani hapo kwenye ukuta wacheze hao. Double pivot kwenye midfield, Sure Boy, Mkude mbele yao kama vinga wa Tanzania, Mauya pale mbele sasa.
Yaani hamtaki kile kikosi kile kile kile.
Kikosi cha weka nyumba weka mke akicheza Simba, aibu kama taifa. Huyu mtu wa robo finali, Yanga robo finali, amefungwaje goli zote hizo? Hatutaki hiyo aibu Afrika. Kwa nadhani pale mbele bwana mdogo Clement Francis Mzize. Kama ulivyomuona Aucho alivyorudi Kakolanya akaamua kukimbia kwenye mechi ya Singida. Clement Mzize akianza, Chemalone anavyojua moto wa Mzize, nadhani anaweza kaungana mafichoni na Beno David Kakolanya. Nadhani atacheza Clement Mzize kwenye namba 9. Sasa kwa sababu ni mechi ya wazee, winga utamweka Okra akawafunge ili wakae kwa adabu, akome kumuita mlevi. Winga namba 11 sasa Hatumchukui mchezaji. Yaani namba 11 bwana mzee Mpili, hii ni siku ya wazee, wazee day, nenda kacheze winga.
Mzee Mpili acheze winga.
Simba imeoza sana. Sasa Duke Abuya anawafanya mabeki wa Simba venye anataka. Kwa nini ukamweke sasa hizi Stephane Aziz Ki wamalize? Kwa nadhani ni katika nyakati za kwenda kuwaonea huruma majirani. Na uzuri wa dabi hii bwana, ukipigwa unakaa na maumivu mpaka msimu unaokuja. Si unajua FA hawapo, kwa hiyo hamna possibility ya kukutana. Ukiwaangalia tena mwenendo wao kwenye ligi, huwaoni kama watapata bahati ya kucheza ngao ya jamii. Kwa nadhani utamu wa kumfunga this time unaendelea kudumu mpaka msimu unaokuja, katikati ligi ikiwa inaendelea kwenye mzunguko wa kwanza. Kwa nadhani tunaenda kuwafunga wabaki na maumivu mpaka msimu unaokuja.
Bwana, nyie mnawatumia salamu. Sababu taarifa za Pacome zishasemekana kwamba jana Alex Ngai alisema anaweza karejea leo mazoezini na tarehe 20 atakuwepo.
Sasa kama unadhani ni mind game, wewe kaa na hiyo hiyo kichwani kwako ujue ni mind game. Pacome atakuwepo na sio hata Pacome atakuwepo, hata akikosekana kipigo kiko pale pale. Mamelodi Sundowns na ukubwa wake barani Afrika amechezewa na kina Mkude na pira limepigwa na amefungwa mpaka goli ambalo mwamuzi ameamua kulikataa. Kwa hiyo sidhani kama hii Simba ikimkosa sijui Aucho, sijui Pacome au Kwasi ndo Yanga watasheki. Awacha atusheki kwa sababu Yanga anayeingia na anayetoka ni watu bora. Kwa hiyo nadhani tusubiri kuona nini kitatokea. Sisi kama Yanga tumejiandaa kupata matokeo dhidi ya Simba. Mashabiki wao tunajua wamekatishwa tamaa, lakini tunawaambia wasikatishwe tamaa. Kina mzee wa Saluti, kina Kisugu, kina Mzaramo waje hela zao hizo 30,000 30,000 zao tuna matumizi nazo msimu ujao wa kutafuta wachezaji wazuri kama kina Aucho, kina Pacome, kina Yao Kouassi.
Umeona wameenda kuweka kambi Zanzibar kwa ajili ya dabi ya Kariakoo.
Wameenda kuweka kambi Zanzibar, ndio unaniambia hapa ndugu yangu, kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Yaani wakitoka Zanzibar wapitie pale Mbeya Chunya, wakitoka Chunya warudi Makambako, waweke kambi ya siku moja, wapande helikopta waje uwanjani tucheze nao. Sisi hata waweke kambi Mas huko mbali na dunia, hatuwaogopi kwa sababu tunao quality ya kucheza nao. Kama wataenda kuweka kambi huko afu wachezaji watakuwa ni wale wale, sijui Chamaloni, Kapombe, Zimbwe, sijui Ayubu, Ali Salim. Wao tunawaruhusu wakaweke kambi hata kama watakosa sehemu pa kuweka kambi. Kuna vyumba ambavyo havina watu pale ya Victown. Tunawaruhusu waje waweke kambi. Kwa sababu tulimruhusu kocha wao aje aangalie mazoezi ya Yanga, hakuja, wakafungwa 5. Sasa tukiwaruhusu kuja Victown wanaweza wakaona labda watatufunga. Kwa hiyo nadhani kuweka kambi kwao Zanzibar hakututishi, hatuogopi, kwa sababu kuna msimu ambao walishaenda kuweka kambi mpaka Dubai na bado tukachukua makombe yote.
Wenye hamwazi chochote wala mwogopi chochote.
Yaani hatuwazi kama hata golini ataamua kusimama Ahmed Ally aje. So wanasema sijui Ayubu ana injury, Ali Salim tuna mashaka naye. Kama Ahmed Ally ataweza kucheza kama goalkeeper, avae gloves, aje kwenye mechi, tumuone uwezo wake wa kudaka. Na mimi cha kuwashauri Simba, siwasemi vibaya, ila nawashauri. Wanatumia nguvu kubwa sana kuwapooza mashabiki wao. Yaani ukiingia kwenye peji ya Simba, clip za Ahmed Ally kuwapooza mashabiki wa Simba, kuambia wasikate tamaa ni nyingi kuliko za wachezaji wakiwa wanafanya mazoezi. Kwa hiyo nadhani huu ndio muda wa kutunza hizo hela za mabando kwa ajili ya usajili msimu unaokuja.
Shukrani sana.
Shukrani sana.